Yetu haipo. Wakawa wanaishi katika hali ya mashaka. Kwa baada ya sanduku kurudishwa, kwanza ikawa ni shamra shamra na furaha, lakini baada ya wale watu kuja kujitukuza tena katikati ya Israeli, Wafilisti baada ya kuja kuinuka tena, walipomuomba Mungu na Mungu alipowaitikia na Mungu alipojibu na Mungu alipofanya mashambulizi makubwa, Samueli akakumbuka mbali, akaona hapana, sina sababu ya kunyamaza kimya. Hii lazima iwe historia katikati ya Israeli. Hii iwe lazima ya alama katikati ya Israeli. Hii lazima isemwe, hii lazima ielezwe, hii lazima ije kutajwa miaka yote, kwa sababu tumemwona Mungu. Kwanza sanduku la agano limerudishwa, yule Mungu wetu amerudi, alama ya Mungu wetu imerudi. Lakini bali baada ya hapo pia Bwana ametuitikia, ametutakabali, ametukubali, ametupigania vita kwa mshindo mkubwa. Tumeangamiza maadui na tumewafuatilia mbali na wametukimbia, lakini pia tumeua maadui wengi. Kwa akawa na ujasiri ndani yake na furaha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni ngome siku ya taabu. Siku ya taabu ya mtu wa Mungu, Mungu ni ngome. Samueli aliita Ebeneza kwa makusudi kabisa. Akajua kwamba Mungu ni ngome, maana ametusaidia hata sasa hivi, ametuonekania, ameonekana katikati yetu, amefanya mambo ya ajabu, amefanya mambo ya kushinda, ya kutisha katikati ya fadhaa za mtu wa Mungu, katikati ya shida za mtu wa Mungu, katikati ya adha ya mtu wa Mungu, bado Mungu ni ngome katikati ya mambo yote hayo. Bwana Yesu asifiwe.